Of choice.
Kelele katika jina la Yesu. Haleluya. Tumuinue tu Yesu, hakuna kama yeye. Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni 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 upendo usiokoma.
Haleluya, haleluya.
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 Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo unayoishi.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo unayodumu.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo unaoishi.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Uzima wangu na Yesu ni uzima usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Haleluya, haleluya.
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 Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Chezea Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya sasa tubariki upande huu mwingine.
Haleluya.
Bariki. Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Haya penduka na upande hii tena. Bariki. Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Haya sasa tubariki na huku tena. Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Haya sasa jibariki wewe mwenyewe sasa. Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Haya sasa mchezee Bwana tu, maana hakuna kama yeye. Yeye ni mwaminifu ndani ya maisha yako. Anakutambua tu vile ulivyo, anakujua wewe. Haleluya. Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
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 Uzima wangu na Yesu ni uzima usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo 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 usiokoma.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo unaoishi.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
Upendo wangu na Yesu ni upendo wa milele.
Upendo wangu na Yesu ni upendo usiokoma.
1, 2, 3, we say.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na ametupatia nafasi hii ili kwamba tukafike katika ibada ya siku ya leo, ikiwa tunaendelea katika hali ya kusherekea sikukuu yetu ya Krismasi ambayo inaingia katika siku chache zijazo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambao umebakia kuendelea kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu hata siku ya leo. Mahali unatusikiza, wewe ambao unatupata katika mitandao yetu, tunaomba kwamba Mungu akubariki. Tunaitwa Ragia PAG, mimi naitwa Pastor Joshua Amugada. Tunaamini kwamba Mungu ametuweka mahala hapa kwa makusudio. Kwa hivyo nakukaribisha katika jina la Yesu. Hata wewe ambao unatupata katika TV yetu ya GPG, tunaomba kwamba Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Tunakaa hapa Manyatta, Kona Mbaya, katika mji wa Kisumu, na tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Kama unataka kushiriki pamoja nasi, unaweza fika Manyatta Kona Mbaya na uliza Ragia PAG iko wapi, utaweza kufikishwa mahala pale. Bwana Yesu atukuzwe. Siku ya leo mtaniruhusu kidogo nikaweze kuvunja mafundisho ambayo tumekuwa tukijifundisha kuhusu Abrahamu, kwa sababu ni wakati wa Krismasi na kuna vitu muhimu ambavyo inatakikana tukaweze kuelewa katika maisha yetu wakati huu wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaongea direct katika siku ya Krismasi, lakini nataka niongee kitu kidogo kuhusu kutosheleka na uungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu kuna mambo mengi ambayo yanatokea na watu wanafikiria mambo tofauti. Na mara mingi katika nyumba zetu, katika mahali ambapo tunakaa, kuna mambo hufanyika wakati kama huu wa Krismasi. Watu wamejipata wamechanganyikiwa kwa sababu ya Krismasi ambayo inatakikana watu wakuje karibu na Yesu, lakini mara mingi watu wamesukumwa mbali sana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna migombano ambayo inapatikana katika nyumba, kuna mafarakano ambayo imepatikana katika nyumba ni kwa sababu ya Krismasi. Kwa hivyo nataka tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari, tutaanza mstari wa 3 tukiendelea chini mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hakukubali maneno yenye uzima ya Bwana watu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa uteuwa ni njia ya kupata ama kupata faida. Walakini uteuwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ili tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, yenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotovu na uharibifu.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maovu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa hiki kitabu cha Timotheo ni Paulo. Na Paulo anamwandikia Timotheo. Na katika kichwa changu cha siku ya leo, katika kifungu hiki ambacho tumeweza kukisoma, nimetoa kichwa kwamba faida kubwa. Yesu asifiwe. Unaposoma vifungu tofauti tofauti vya Biblia ama different versions za Biblia, unapata kwamba haya maneno ni mazito sana. Tunapoangalia katika mstari wa 4, Biblia kwa mstari wa 3 nasema kwa Kiingereza, if any man teach otherwise and consent not to wholesome word, even the word of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is proud, knowing nothing, but doting about questions and strivers of words, whereof comes any strife, raving evils, surmisings, passive disputing of men of corruption mind, and destitution of the truth, supposing that gain is goodness, from such withdraw themselves. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kuna watu ambao katika maisha yanayokuja wameweza kuangalia na kutoka katika mafundisho ya Bwana. Wameanza kutafuta mafundisho ambayo sio mafundisho ya Bwana. Wamekaa mbali. Anasema kwamba hao watu ni wapumbavu na hawana akili. Na anamwambia Paulo kwamba watu kama hao ujitenge na wao. Yesu asifiwe. Paulo ni mtu ambaye ni mhubiri ambaye anamhubiri Yesu Kristo. Na Paulo anamwangalia Timotheo, anamwambia kwamba kuna watu ambao hawataki neno la Bwana kuwa neno vile liko. Wanataka maneno ambayo wanataka kusikia yakuwe ni maneno ya kuwapendeza peke yao, ili kwamba mambo yao ambao wanayafanya wakaweze kuyasafisha, yakaweze kusimama jinsi wanataka. Anamwambia kwamba watu ambao wanakataa neno la Bwana, wanakataa mafundisho ya Bwana, wanakataa mwelekeo wa Bwana, ujitenge na watu kama hawa. Ni wakati wa Krismasi na watu wengi wanapiga hesabu ya vile wataweza kusherekea Krismasi. Kuna watu watakudanganya kwamba tuende kidogo tufanye 1 2 3 ambaye haifuatani na neno la Bwana. Na kuambia watu kama hao, Paulo anaambia Timotheo, wachana na wao. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haswa katika maisha ya mji kuna mambo ambayo yamechanganyikiwa. Watu wameweza kuchanganya Ukristo na mambo tofauti. Mhubiri last week alisema kwamba wameumwa na nyoka na sumu ya nyoka inatembea katika damu yao. Watu kama hao, Paulo anamwambia Timotheo, wachana na wao, jitenge na wao, kaa mbali na wao. Tuko katika msimu wa Krismasi. Nataka nikwambie siku ya leo, kama mtu yoyote atakuelekeza kwa njia ambayo si ya Mungu, wachana na yeye na ujitenge na yeye, ili kwamba ukae katika baraka za Bwana. Ili kwamba upate faida ya Bwana, ni lazima watu wengine uwatenge. Ni lazima watu wengine waweke mbali. Ni watu wengine ambao wanataka kukuletea vitu ambavyo havina wokovu ndani yake. Wachana na wao, jitenge na wao, wacha waende peke yao. Sema kwamba wamepotea akili, wamekuwa wendazimu. Anasema kwamba ni wapumbavu, ni watu ambao hawana mwelekeo, ni watu ambao hawana msimamo, ni watu ambao hawajui wanapoenda, ni watu ambao hawashiki neno la Bwana liwasaidie katika maisha yao. Biblia inaniambia kwamba kuna watu ambao wanapenda, wanatamani nguvu za Ukristo, lakini ndani yao wanakataa kukaa katika uteuwa. Uteuwa inaitwa kwa kizungu godliness, uungu. Yesu asifiwe. Uungu ni ile hali ambayo mtu anakaa katika njia inayompasa Mungu. Kuna mtu mmoja akakuwa anahubiri mahali akasema, kama ungekuwa Yesu ungefanya nini katika shughuli zako? Kama ungekuwa Yesu wakati ambapo watu wanakuongea, wewe ungefanya nini? Na kama wewe ungekuwa karibu na Yesu wakati ambapo wewe unashughulika na shughuli zako, wakati vitu fulani fulani vinafanyika vya ajabu, ungefanya nini wakati Yesu anakuona? Mara mingi tuna assume kwamba Yesu ako mbali. Na asubuhi ya leo tukakuwa tunaongea kuhusu maserafi na makerubi. Na ukweli ni huu, kila Mkristo amezungukwa na malaika na tumezungukwa na magari ya moto. Hata Elia alipomwambia mtumishi wake angalia upande wetu, akaona magari ya moto. Kila mtu ambaye ameitanishwa na Mungu amefunikwa na magari ya moto, amefunikwa na malaika wa Bwana. Lakini wakati ambapo tunakosa kufuata mwelekeo wa Bwana, malaika wa Bwana wanatoka karibu na sisi, na kwa hivyo shetani anapata nafasi. Ndiposa Paulo anasema kwamba usiweze kulala ili kwamba shetani asipande magugu ndani ya moyo wako. Maisha yetu ni lazima wakati wa Krismasi ambayo tuko ndani tukaweze kugundua kwamba sisi ni Wakristo. Hata kama tunasherekea, elewa kwamba wewe ni Mkristo. Hata kama unataka kufanya nini, elewa wewe ni Mkristo. Na katika mstari wa 6, Timotheo 6:6, Biblia inasema walakini uteuwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Uteuwa pamoja na kuridhika. Ambia mtu mwenye karibu na wewe uteuwa, mwambie kuridhika faida kubwa. Kwa hivyo nataka kuongea na mambo matatu ambayo ni faida kubwa katika maisha ya Mkristo. Jambo la kwanza ni uteuwa. Na katika neno uteuwa nimesema kwamba uteuwa kwa Kiingereza inaitwa godliness. Ambayo unapoangalia godliness inamaanisha kwamba ni ile hali ya kukua katika hali ya kiungu. Kwa nini naongea kuhusu uteuwa? Wakati ambapo tumeokoka, Bwana Mungu ametuteua, ametuweka kando. Na anapotuweka kando, anataka tukae katika hali fulani na tabia fulani. Hallelujah. Na anasema kwamba we are a royal priesthood, a chosen generation. Sisi ni taifa la Bwana. Tumekombolewa na tumewekwa kando kwa sababu ya makusudio ya Bwana. Kwa hivyo uteuwa ni jambo la muhimu katika kila Mkristo. Haijalishi una miaka ngapi katika Ukristo. Haijalishi umekaa muda gani katika Ukristo. Lakini nataka nikwambie leo kwamba uteuwa ni jambo la muhimu. Haleluya. Uungu, kukaa katika njia inayompasa Bwana ni kitu cha muhimu kwa Mkristo. Zaburi 4:2 Biblia inasema kwamba enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mmependa ubatili na kutafuta uongo? Basi bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtumwa ama mteue. Bwana atasikia nimwitapo. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Tafakarini vitandani mwenu na mtulie. Haleluya. Mtu ambaye ako na uteuwa ni mtu ambaye ana vitu viwili vya muhimu. Ana uwezo wa kutafakari. Anatafakari mambo mazuri ya Mungu ambaye ametenda katika maisha yake. Anakumbuka uzuri wa Bwana. Anakumbuka neema ya Bwana. Anakumbuka ukuu wa Mungu. Anamwangalia Mungu katika kila jambo. Haleluya. Jambo la pili, anatulia. Chochote ambacho Mungu amekupatia unatulia nacho. Anasema tafakarini vitandani mwenu. Aha. Mara mingi katika vitanda ndiyo kuko na mambo. Watu wanakosa kulala kwa sababu Matatizo yamewasumbua, vitu vimewakumba. Nataka nikwambie siku ya leo, katika maisha yako, unapoenda katika usingizi, katika vitanda vyenu, naomba kwamba Baba akaweze kuwapatia uwezo wa kutafakari mazuri yake, uwezo wa kutafakari neema yake, uwezo wa kutafakari nguvu zake, ili kwamba tukamtukuze Bwana aliye mbinguni. Hata kama vitu haviendi sawa sawa, bado tunatafakari neema ya Bwana ambaye inakaa ndani yetu. Tunatembea kama watu ambao wanamjua Bwana. Mtu aseme amen. Tunakaa kama watu wanamjua Bwana. Mtu aseme amen. Lazima tuhakikishe kwamba hata kitanda chetu kinajua huyu mtu ameokoka. Nyumba yako ijue kwamba huyu mtu ameokoka. Watoto wako wajue kwamba huyu mtu ameokoka. Majirani wako wajue kwamba huyu mtu ameokoka. Marafiki zako wajue kwamba huyu mtu ameokoka. Usingoje mpaka wakati unafuatiliwa ndio uonekane unaenda na uungu. Waangalia mahali ulipo, kama uko peke yako, Mungu amechukua nafasi gani katika maisha yako? Siku hizi watu waliumwa na nyoka, na sumu ya nyoka inatembea katika damu zao. Haleluya. Juzi nimekuwa nikiangalia filamu moja, nyoka ikiuma mtu, characteristics ni hii: damu yake inaganda, damu yake inaganda. Damu ikishaganda, jambo la pili, ukitaka kujua damu inaganda, damu kazi yake ni kusambaza oxygen kwa mwili. Kwa hivyo utaanza kusikia shida katika kupumua. Wakristo wengi wameumwa na nyoka na wanakaa katika maisha ya nyoka kuwauma. Maisha yao yamegandishwa na sumu ya nyoka, hawawezi kupumua sawa sawa. Unapokosa kupumua, una faint. Unapo faint, unakufa. Hello? Haleluya. Watu wengine kwa sasa wameumwa tu, bado damu yenu haijaganda. Na kuambia siku ya leo kwamba matibabu ni ya Yesu peke yake, ambaye wewe ukiinua macho yake kwa yeye, hata kama nyoka imekuuma hautakufa. Haleluya. Wengine washaumwa na nyoka, damu yao imeganda, lakini hawajagundua hawapumui. Shida imeanza kupatikana kwa kupumua. Hata kama umeanza kupata shida kwa kupumua kwako, ninataka nikwambia kwamba kuna Yesu mwana wa Mungu ambaye ameinuliwa juu, ambaye anazaliwa sasa. Ukiinua macho yake kwa yeye, damu yako itarudi sawa sawa. Kuna kikundi cha tatu ya wale watu ambao sasa wamekosa kupumua, wamefaint. Hata kama umefaint, nataka nikuambie siku ya leo, fungua tu macho yako pola pole na umwangalie Kristo, bado utafufuka. Shida ni wale ambao wamekufa, biashara yao hawana mahala pa kwenda. Biblia inaambia kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Now, mtu anapoiba, tofauti ya kuiba na kuchukua ni kidogo sana. Sijui kama mnanipata vizuri. Tofauti ya kuiba na kuchukua ni kidogo sana. Mara mingi mtu akipatikana anachukua, anaiba, ukimpata anakuambia nilikuwa naichukua tu, sikuwa naiba, nilikuwa nafanya nini? So shetani atakusaidia sana wakati ambapo anakuiba, utadhani anakuchukua tu. Alinichukua tu, yani alikuwa anachukua tu, lakini hata hakuchukua. Aha. Shetani atakutengenezea njia fulani mbadala ambayo itakusaidia kujidefend. Sema defend, kujitetea. Watu wengi wenye wametoroka katika Ukristo wako na njia ya kujitetea, na shetani anawafundisha jinsi ya kujitetea. Wamepotea uungu. Watu wa Mungu wako tayari kutubu, lakini watu ambao wameshaibwa na shetani wako tayari kujitetea. Ambia mtu wacha kujitetea. Oh, najua hata ikukua, hata sasa unajua, hata unajua, hata unajua. Kujitetea Kumejaa katika midomo ya watu. Wakati huu wa Krismasi watu watafanya vituko, na watakapopatikana ndani ya vituko wanajifunza kujitetea. Hello? Wengine watadanganya, wanaenda kesha kwa kanisa ingine, watalala nje. Wakikuja watajitetea. Wengine watakuja wamefanya tu vituko. Nataka niseme hivi, wacha Mungu atusaidie. Ni wakati wa kuzaliwa kwa Kristo, sio wakati wa kusulubisha Kristo. Aha. Hello. Yesu anapozaliwa ndani ya maisha yetu, wacha tutembee na uteuwa, wacha tutembee na uungu, wacha tutembee na baraka za Bwana. Jambo la pili nataka niongelee ni kuridhika. Uteuwa na kuridhika ni faida kubwa. Kuridhika ni nini? Kuridhika ni ile hali ya kukua na kitu licha ya kwamba sio kikubwa jinsi ulikuwa unatarajia, lakini unakikubalia vile kiko. Watu wengi wamekosa mahala hapa, haswa wakati huu wa Christmas. Wewe umeingia kwa nyumba yako, Mungu amekufungulia njia, umepata ukula chapati na dengu siku ya Christmas. Unasikia jirani amekaanga kuku, unasikia jirani ameleta keki, unasikia jirani amepika pilau, unasikia jirani anachoma sausage ama nyama, unasikia jirani anakaanga mayai, unasikia jirani amevaa nguo mpya, na wewe Mungu amekuruhusu ukaweze kupata tu ile yako ya kawaida, lakini amekupatia sabuni ya kuosha. Je, kama Mkristo wakati wa Krismasi inakuchoma kiasi gani? Haujatengenezewa nywele na watu wametengenezewa nywele, lakini Mungu amekupatia neema, bado unaishi. Inakuchoma kiasi gani? Kutosheka imekuwa shida katika maisha ya Wakristo. Kuridhika na kile ambacho Mungu amewapatia watu imekuwa ni shida katika maisha ya Wakristo. Nataka nikwambie siku ya leo, uungu na kuridhika ni faida kubwa kwa Mkristo. Uungu na kuridhika ni faida kubwa kwa Mkristo. Kuna wanaume wataenda kupigwa vita na wanawake wao kwa sababu hii mwezi haujaninunulia nguo mpya. Hatujazaa nguo mpya. Yesu asifiwe. By the way, Yesu alizaliwa uchi, wakamweka kwa nguo za Kwanza alizaliwa wapi? Kwa hivyo inamaanisha alipitia mchujo. Haleluya. Sasa wewe mwenye umekomaa tu vizuri na uko na watoto tatu, unafuria bwana yako kwa sababu hajakununulia nguo na amelipa rent. Haujazaliwa kwa hujapatikana kwa hori la kulia ng'ombe, na bado unataka kuleta vita. Tunaishi katika mji ambao watu wanapenda nifanye kuliko fulani. Nataka nikuambie kwa maisha yako, never try to fight with another person on how you live. Live your life the way you should be. Kaa katika hali ya kuridhika. Mimi napenda wakati ambapo naona furaha ya Bwana peke yake ikimwagika, sio chapati na kuku zikimwagika. Mwenye amekula kunde na mwenye amekula kuku, mkikutana tarehe 1, supu ya kuku haikai kwa mdomo siku 5. Amen. Amen. Oh, mimi naenda kwetu kwa sababu hujaninunulia nguo. Komaa, wacha upumbavu. Komaa. Komaa. Biblia inasema kwamba uteue na kuridhika ni faida kubwa. Watu wamepoteza faida kwa maisha kwa sababu hawajataka kukutana na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu siku ya leo. Pengine chenye ulikuwa unatarajia kifanyike hakijafanyika. Kubali na kile ambacho Mungu amekupatia. Kubaliana na ile uwezo ambao Mungu amekupatia. Nataka nikuibie siri moja. Kama unafanya harusi ama kama umeenda matanga, hata uchukue milioni 50 uweke kwa matanga ama uweke kwa sherehe, si kila mtu atasema ilikuwa sawa. Hakuna. Mpaka watasema walipika kuku mingi, lakini walichemsha nyingi kuliko kukaanga nyingi. Halo? Watasema walipika chapati tamu, lakini mchele walipika yenye si tamu kama chapati. Haleluya. Haijalishi watu watasema nini, enda kulingana na uwezo wako. Enda kulingana na uwezo wako. Biblia inaniambia kwamba kuna wengine wamechukua hii kukua ndio chanzo cha utajiri wao, kupata faida. Wanatengeneza Ukristo iwapatie faida. Kuna watu wametengeneza mwili wao uwapatie faida, waweze kukimbiana na wengine mbele. Haleluya. Mwenye anaenda mbio mwambie kimbia uende, mimi ndakupata. Haleluya. Wenye walikimbia mbio kuna mahali walipoteza. Kuna vijana wengine watatu walikuwa wanaenda kupanda mlima, wakikuwa barubaru kabisa na nguvu za kutosha. Wakaenda wakapata wazee wengine watatu nao wanapanda mlima. Wakaanza kucheka hawa wazee. Hawa wazee watafika lini? Na wazee wanapanda tu mlima polepole hivi wakipiga story. Anauliza yule mwingine, na unakumbuka 1941 wakati tulikuwa vijana, unakumbuka ile ball tulikuwa tunacheza? Na wanacheka na wanasonga. Na vijana wakatoka huko chini wakasema sisi tutapanda namba moja. Wazee wakaambia sisi tutafika huko mbele yenu. Vijana wakasema sisi kifua iko sawa, miguu mtafika mbele yetu, sisi tutaenda turudi tuwapate bado mjafika tena, tuende ndio tufike na nyinyi sasa mara ya tatu. Sasa akaambia sawa vijana, lakini mjue sisi tutafika mbele yenu. Vijana wakasema hawa wazee wanasema nini? Bwana situende. Vijana wakapanda mlima. Kumbe unapopanda mlima oxygen level ina reduce. Unapopanda mlima oxygen level inafanya nini? Sasa hawa wazee wamejua oxygen level huwa ina reduce. Kwa hivyo wanapanda polepole, mwili yao ina adjust na environment yenye iko na wanaendelea kuenda. Lakini hawa vijana wamekuja mbio, wakaenda, ikabaki tu kidogo wafike, wakafaint. Kwa sababu ya nini? Oxygen level imefanya nini? Imekwisha. Wakalala hapo, wakaanza kujiviringisha baada ya kupata nguvu kidogo. Walipokuja mahali penye oxygen level iko afadhali, wakaamua sasa huko juu ni hatari, sisi hatuwezi enda, wacha tufanye nini? Wakakutana na wazee. Wazee wakasema, nao vijana wameng'ang'ana, wameenda wamefika tena wamerudi vile walituambia tu. Sasa watakapotupita tena watarudi tena waende vile walituambia. Wakauliza vijana, mmefika huko? Kuna neno ilikuwa imeandikwa huko. Hiyo neno imeandikwa huko ni gani? Wazee vijana wanaambia, waachane na maneno. Hawa wazee wakaenda pole pole, wakaenda wakasoma hiyo neno, wakarudi. Vijana wanauliza, hiyo neno ilikuwa inasema nini? Wacha kukimbia na watu. Usijisumbue na watu. Oh, wamevaa nguo mzuri, mimi sijavaa nguo mzuri. Biblia inasema katika Timotheo, ngoja kwanza kabla tujasoma Timotheo, wacha tusome Waebrania 13 13 mstari wa 5. Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenye amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Msiwe watu wenye kupenda fedha. Mstari wa 8 wa 1 Timothy 6 inasema maana kupenda pesa ndiyo mwanzo wa shida nyingi. The love of money is the root of, hallelujah. Kupenda pesa. Katika Krismasi sai kuna watu wameanza kupigia boyfriends, utanitumia nini? Utanitumia nini? Utanitumia nini? Utanitumia nini?
Penye hii pesa inatoka wewe haujui. Kuna watu wataenda kwa madevil worship wachukue pesa wakupee. Pesa zitakuletea tabu. Kuna watu wataenda kutero wapewe pesa kutoka huko wakugawie kidogo, utapata matatizo. Kubali na ile ambayo Mungu amekupea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Krismasi harufu ya kuku ni kawaida. Lakini kama haijafika kwako, ambia Mungu, Mungu nakushukuru kwa sababu chenye umenipatia kinanitosha. Kuna watu ambao walikuwa na chapati na kuku na nguo mpya, lakini ni wagonjwa, wako hospitalini saa hii. Lakini Mungu amekupatia uwezo, wewe unaweza sema Mungu asante. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 12 verses 9 to 10. Biblia inasema hivi, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa udhaifu nitasifu uwezo wa Kristo. Hallelujah. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na msiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Wakati ambapo unaona kwamba hauna uwezo, elewa kwamba kwa Kristo una uwezo. Hallelujah. Elewa kwamba kwa Kristo una nguvu. Mithali 3, Biblia inasema hivi, mstari wa 5 na 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zote zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Wakati wa Krismasi ambayo tuko ndani, mtumaini Bwana kwa njia zako zote. Jambo la tatu nataka kuongelea kuhusu imani, your faith. Now that Mungu anaweza kuwa amekupatia kitu kidogo kushinda kile ambacho ulikuwa unatarajia, nataka utengeneze kitu inaitwa imani. Imani ni nini? Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yanayokuja. Mtu aseme amen. Haijalishi ni nini napitia sasa, lakini nikiwa na imani katika moyo wangu, natarajia vitu vizuri vinakuja. Natarajia neema ya Bwana inakuja. Krismasi iliyopita chenye nilikula, natarajia mwaka huu nitakula better. Natarajia maisha yangu yatakuwa afadhali kuliko mwaka uliopita. Lakini ni lazima utosheke na chenye uko nacho leo, ili kwamba umuombe Mungu, imani yangu kesho itakuwa vizuri kushinda leo. Don't use shortcuts to make this Christmas a good Christmas. You might land up into a problem. Wengi wamepata ukimwi kwa sababu ya Krismasi. Wengi wamepewa mimba kwa sababu ya Krismasi. Wengi wamekatwa na panga kwa sababu ya Krismasi. Walikuwa wanaenda kuiba pesa waongezee kwa yao wakule starehe na marafiki zao. Wengine wameenda, walikuwa wanataka waibe nguo wakashikwa kwa masupermarket. Wengine wakashikwa kwa mitumba. Wengine wakashikwa, wamama wameshikwa wakiiba nyanya. Wengine wameshikwa wakiiba viazi kwa sababu ya Krismasi. Hii ni wakati wa kushangilia Yesu Kristo kuzaliwa, sio wakati wa kufanya dhambi. Amelaaniwa anayefanya dhambi wakati watu wanashukuru Bwana. Halo. Na kama umepanga hiyo vunja, na usipovunja ukimwi pap, kwa jina la Yesu, mtu aseme amen. Umekulaani. Kama umepanga vitu vibaya kwa siku ya Christmas, natangaza ukutane na maajabu, ili kwamba utakuwa mfano kwa wengine wenye tabia kama yako. Mtu aseme amen. Hallelujah. Je, tunaangalia Christmas kuwa ya baraka kwetu ama tunaangalia Christmas kuwa ya laana kwetu? Kuanzia saa hii kupata watu kwa Kwa maombi ni negative. Ndio utapata watu ndio baa zinaenda zipangwe vizuri, pombe zijazwe vizuri, ndio utapata vituko zinafanyika. Rates za kupiga simu zinaenda kupunguza, kwamba watu wapige simu kabisa wadanganye wengine. SMS na data zinaenda kupunguzwa ili kwamba watu wafanye vituko. Juzi nilikuwa na mke wangu tukitembea pale Carrefour, pombe zote zimepunguzwa bei na 40%. Nikajiuliza, Mungu wa Israeli, si wangepunguza unga watu wakule ugali? Nilikuwa nimeona unfortunately nikutana na mmoja mwenye alikuwa mshiriki wangu kitambo, amebeba yake. Sasa mimi nimejifunga hiyo safety belt ya mapua na yeye amejifunga hiyo safety belt pia, simjui. Lakini Roho wa Mungu anamwambia, aniambie pastor habari. Akaniambia pastor habari. Nikamwambia mzuri. Na we ni nani? Hebu fungua hivi ndio nikuone. Oh, unaendelea vizuri. Amebeba yake na amebeba na keki, alikuwa amebeba na nini nyingine? Na sweets. Anaenda kwa birthday. Mungu nisaidie. Watu wenye wanaenda kwa birthday na kukunywa pombe, watu wangu huko wakuje na maalama tuwaombee. Party zingine are unnecessary for you Christians. Mtu aseme amen. Kuna party zingine wachana nazo. Paulo anasema watu kama hao wachana nao, akili yao ni mbaya. Ati party unaenda usiku. Sincerely, kichwa yako inafanya kazi. Tunaenda kukutana na marafiki zangu usiku. Alafu mmedanganya baby shower, sijui nini. Hizo vitu muachane nazo, ni za sheitani. Usiku yenye watu wanafanya vituko huko kwa mababy shower. Usiku yenye watu wanafanya huko kwa mabirthday party. Usiku yenye watu wanafanya huko kwa hiyo mikutano ya usiku usiku. Mungu samea watu wako. Haleluya. Wenye wanapenda mapati wote, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtawajua kwa matunda. Wakati huu ni wakati wa kumwomba Mungu, sio wakati wa kwenda kutafuta vitu chafu. Wakati huu ni wa kuambia Bwana Mungu, unazaliwa, zaliwa ndani ya moyo wangu. Unazaliwa, zaliwa ndani ya moyo wangu. Baba, niondolee uchawi kama wewe ni mchawi. Yesu, niondolee wizi kama wewe ni mwizi. Baba, zaliwa ndani yangu, wivu yenye nimekuwa nikitembea naye iishe. Baba, zaliwa ndani yangu. Sasa hivi watu wanaintroduce kunywa pombe. Oh, hii haikuingi na alcohol mbaya sana. Hii kunywa tu, hii ni ya kufurahisha tu, itakufanya usmile. Hii sijui. Bwana Yesu asifiwe. This is a time to pray. This is a time to go closer to God. This is a time mwenye unaambia Mungu, Mungu, hii muda yote nimekuwa na matatizo fulani na fulani na fulani. Mungu, unapozaliwa, hakikisha hii kitu imeisha ndani yangu. Mtu aseme Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema kukuwa na uteuwa, kuridhika na kukuwa na imani kwamba vitu vyako vitatendeka sawa sawa ni faida kubwa. Naomba kwamba Mungu akatusaidia tutengeneze faida. Mungu atusaidie tutengeneze faida. Hebrews chapter 11 verse 6. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kila mtu ambaye anamwendea Bwana lazima aamini kwamba Mungu yuko. Na usiamini tu Mungu yuko, amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati unafanya vituko, unaamini Mungu anafanyaje kama ako pamoja na wewe. Wakati ambapo unafanya mabaya ya hii dunia, Mungu anakuona namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta faida katika Krismasi hii. Tafuta kuinuliwa katika maisha yako ya kiroho. Tafuta kufunguliwa baraka zako kwa huu mwezi. Tafuta kuona Mungu katika hali zako zaidi kwa huu mwaka.
Ambia Mungu, Mungu, nimesumbukana muda mrefu, nimeteseka muda mrefu. Unapozaliwa sasa Baba, badilisha maisha yangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha maisha yangu, niinue Baba wewe, maana unazaliwa, ninataka nikutane na wewe. Je, wewe unachukua faida kiasi gani wakati wa sasa kama Mkristo? Unachukua faida kiasi gani wakati wa sasa? Kumpenda Mungu, kumuishia Mungu, kumwamini Mungu, kutosheka na kile ambacho Mungu amekupatia, itakupatia faida kwa maisha yako. Nataka tu kila mmoja akafunge macho yake katika jina la Yesu. Tazama tu maisha yako. Ni nini ambayo inaweza kukua ikupotezee kuenenda katika njia ya Bwana vizuri, ikupotezee baraka za Bwana wakati ambapo watu wanaenda kubarikiwa, wakati ambapo watu wanaenda kuinuliwa, wakati ambapo watu wanaenda kuongozwa katika njia ya Bwana, wakati watu wanaenda kucelebrate kuzaliwa kwa Kristo? Ni nini ambacho wewe unaona kinaweza kukukinga kupata baraka za Bwana? Ni nini ambacho wewe unaona kinaweza kukutoa katika uwepo wa Bwana? Ni nini ambacho kitakuongezea shida badala ya kukuongezea faida? Hallelujah. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka tu usimame kwa miguu yako na uinue mikono yako kwa Bwana. Na wewe ambao unatusikiza kutoka katika mitandao, nataka tu uamini mahali penye uko kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kukupatia faida. Mungu wetu ana uwezo wa kukusaidia wakati huu. Mungu wetu ana uwezo wa kukuinua katika jina la Yesu. Na wewe ambao uko, inamisha tu kichwa chako na waambie Bwana, Bwana, kuna vitu ambavyo vinaweza kunitoa katika njia. Katika Krismasi hii Bwana, nibadilishe, niinue. Niinue kutoka katika hatua moja, nipende maajabu. Niinue Bwana nikaweze kukutana na wewe. Niinue Bwana nikaweze kukutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo unasikiza hii injili, natangaza katika jina la Yesu Kristo akakusaidia Krismasi hii ikuwe tofauti na Krismasi zingine.
Sifa na wewe waweza Bwana, naweza Bwana,
Krismasi hii isikuwe ya kupoteza, bali ikuwe ya kupata faida. Tunakuabudu Bwana katika jina la Yesu.
waweza, waweza, waweza Mwokozi,
Mungu wetu akakusaidia katika jina la Yesu. Mungu wetu akakuinue katika jina la Yesu. Mungu wetu akakusaidia katika jina la Yesu.
waweza mambo yote,
Kama kuna mitego imetegwa kwa maisha yako, natangaza katika jina la Yesu mitego hiyo ikaweze kuondolewa.
mwaminifu,
Kama kuna watu wamekuandalia vitu vibaya kwa maisha yako, natangaza Bwana akaweze kuyaondoa katika jina la Yesu.
waweza, waweza, Mwokozi,
Mungu ni mwaminifu. Hallelujah.
waweza mambo yote,
Mungu anaweza yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya Christmas hii.
wewe mwaminifu, waweza, waweza,
Ukanisaidie Bwana. Ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo.
oh, waweza,
Ukanipatie neema Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka.
wewe mwaminifu, waweza, waweza,
We love you Jesus, we worship you Lord. We love you Lord Jesus. Unaenda kutuosha katika jina la Yesu.
waweza Mwokozi,
Christmas hii ni ya baraka kwetu katika jina la Yesu. We love you Jesus.
waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
We magnify you Lord Jesus.
Bwana waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Hallelujah. Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Haijalishi umbali gani ambao umeenda katika maisha. Haijalishi kama kuna vitu ambavyo vimekukwaza, vimekufunga, vimekuharibia, vimefanya hauoni neema ya Bwana, vimefanya hauoni neema ya Bwana, vimefanya maisha yako yamekuwa mazito na magumu zaidi. Naamini kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutuosha.
Waweza mambo yote Bwana.
Naamini kwamba Bwana katika hii muda wa kuzaliwa kwa Kristo katika maisha yetu anaenda kutusafisha na tutakuwa safi. Naomba pamoja na mtu katika jina la Yesu. Baba wetu, nakushukuru. Kama mwanadamu najua kuna vitu vingi ambavyo tunapitia ndani, lakini Bwana umetufundisha katika neno lako siku ya leo kwamba uteuwa na kutosheka ni vitu vya maana, vitu vya faida. Baba, kuna watu ambao hawajakutana na kitu cha maana katika hii wakati wa December, Christmas hii. Naomba kwamba Mfalme ukafungue milango zetu, katupatie uwezo na nguvu kwa sababu unatujali. Simama pamoja na watoto wako kwa sababu wewe ni Bwana. Naomba kwamba Baba, kile ambacho unatupatia tukaridhike nacho, tukaridhike nacho, tukaridhike nacho, tukaridhike nacho katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni kidogo, Baba, ukatie ndani nguvu zako ili kwamba tukafurahie. Natangaza maisha yetu yamebarikiwa. Natangaza washiriki hawa wamebarikiwa. Natangaza huyu ndugu na huyu dada anabarikiwa. Krismasi hii ikakuwa ya baraka kwa maisha yetu. Krismasi hii ikakuwa ya kuinuliwa. Krismasi hii ikakuwa ya kuinuliwa. Jehova Mungu, fungua milango zetu. Mfalme wa ajabu, fungua milango zetu. Tunaamini kwamba wewe Mungu utatubariki. Kuna wale ambao watasafiri kwenda nje. Baba, tunawaombea neema ya Bwana. Wanapoenda katika miji wanazoenda, Baba, utawafunika kwa damu ya Kristo. Utawapatia imani katika kusafiri Baba. Utasimama pamoja nao. Tunakutukuza kwa sababu wewe Mungu. Utubariki maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Wewe ambao unatusikiza katika mitandao yetu ya Facebook, YouTube na pia katika TV, tunaamini kwamba Mungu amekubariki ukakuwa na Krismasi nzuri. Wacha Mungu akakupatie neema yake, akakupatie nguvu, akakupatie ushindi. Kile ambacho Mungu atakupatia, wacha kiwe cha baraka kwa maisha yako, wacha kiwe cha neema kwa maisha yako, ili kwamba utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Kwa majina naitwa Reverend Joshua Mugada, kanisa ni Ragia PAG hapa Kisumu. Tuko katika mtaa wa Manyatta, kona mbaya. Ukifika mahala hapa, Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Merry Christmas na Mungu akubariki sana katika jina la Kristo Yesu. Amen.